One News Media at Noon. Truth. Speed. Impact.
Amani ya Bwana iwe nawe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa One News Media. Basi tunawakaribisha kwenye habari yetu hii toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama kauli yetu ya kila siku, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kufuatilia habari zetu na kuzipata saa zozote, asubuhi, mchana, magharibi. One News Media, karibu tukupashe.
Jambo jambo Wakongomani yote, jambo wazalendo katika zoni ya Uvira. Mungu atubariki, Mungu atujalie na usiku njema. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John ndio napenda kuwasalimia. Hii audio na itosha katika jina la Yesu Kristo mwana Nazareti. Mungu atusamee, Mungu aturumie, kwa maana sisi ni wanadamu. Tunataka kuongea neno moja mbili tatu. Neno ya kwanza tunasema tuhurumiane kwanza. Neno ya kufuatisha pale tunasema wazalendo tujikomporte mzuri. Wazalendo wakati tulikuwa kwenye milima hatukukuwa na marenyo ya hapa na hapa. Renyo tulikuwa nazo ni za kufanya tu kazi, lakini tunafika katika mji wa Uvira, hatukufika kunema yetu, hatukufika kwa nguvu zetu, tulifika kunema ya Mungu. Tuliingia hapa katika mji wa Uvira katika mapenzi ya Yesu Kristo mwana Nazareti, ndiye alitufikisha katika mji hii ya Uvira kwenye barabara, katika zone Fizi Mwenga Uvira kwenye barabara. Sasa kitu na basi, mimi Makanaki Kasimbira John na waomba sana wazalendo tupendane, tuache mambo ya ubaguzi, tuache macoordination yenye na kichwa na migulu. Coordination haiko tatu, haiko ine, coordination inekalaka ni moja kwa upendo na amani. Vita sio buchuruzi, vita ni ya kupigana, tulete amani katika nchi yetu ya Kongo. Kitu na wasi sana, munisamee, munihurumie, ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John. Na waambia muachane na hizo marenyo za ubaguzi, hizo marenyo za uchuruzi, muachane nazo, muachane nazo. Zone Fizi, zone Mwenga, niliwaambia muji arrange, mujiweke kumustari. Fizi, Mwenga, Uvira, tuwe kitu kimoja, tupiganishe adui hadi gisi tunapompiganisha hadi mwisho. Kitu na wasi, muache mambo ya mavote ya giza. Mwene anataka vote achunge, tutamvote kwa president. Tuko tuna rais umoja mu nchi ya Kongo, Felix Antoine Tshisekedi. Tuko na viongozi yetu katika region yetu ya komanda region kwa hapa, komanda secteur kwa hapa, wa ministre biko hapa, wa viongozi wote biko hapa katika mji wa Uvira. Tunaendelea hadi kusharde bataye, tunaendelea hadi kusharde bataye. Kitu kene kiko, tuachane na mambo ya giza, tusipatishe guvernere wetu haya, tusipatishe wasaje wetu wa Uvira, Bavira, Bafulero, Banyindu, Babembe. Tuikale kwa umoja, tufanye kazi, tuache mambo ya ubaguzi ya marenyo yenye katika zoni ya Uvira. Hatupendi tena mambo ya marenyo katika zoni ya Uvira, msichanganye watu. Tutawazia kama ingali marenyo, kumbe shakuwa marenyo ya kuingiza nani adui. Lakini na wasi mimi Makanaki Kasimbira John kupitia Yesu Kristo mwana Nazareti, hakuna adui atakanyaga katika zoni ya Uvira. Kweli hakika maombi Mungu ayasemaka kene akitakuwa, Mungu anasemaka kene kiko. Hata adui alale anapanga usiku mchana kumambo ya rushwa, kumambo ya risase, ninaamini Mungu atampatisha haya katika jina la Yesu Kristo mwana Nazareti. Tunapoomba usiku mchana, Mungu atampatisha haya. Ila kitu na wasi, muache mambo ya machuki na marenyo ya hovyo. Hiyo marenyo yenyu muko nayo kesho, kesho muko nayo kesho, siku ya posho. Muachane na hizo marenyo, muachane na hizo marenyo za ubaguzi. Oh, kulogota ba president bakwenda wapi? Muache buchuruzi, kuna biko na bezo ya kupigana vita nchi ipate amani. Kama mwe muko na bezo ya pesa tu, oh, tufanye mavote juu ya buchuruzi ya wengine kuchuruza watu vichwe. Muachane na ile, Muachane na ile, kama muko ba député, kama muko bachuruzi, mufanye mabuchuruzi yenu, muache kuchanganya wazalendo vichwe, muache kuchanganya wapambanaji vichwa katika zone ya Uvira. Tuache raia na amani, tuache walidere wapambanaji, tuache na amani. Ninawasihi sana tuhurumiane na hizo réunion zenyu za hovyo katika mji wa Uvira. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John ndio nasema vile. Na wasihi sana wazalendo, tuwe pamoja, tuwe pamoja, tuwe pamoja. Mimi siko pamoja na hizo maréunion zenyu za hovyo. Réunion mimi Makanaki na abstenir, wala réunion Makanaki mimi ene naunga mkono ni réunion za opération tu, réunion za vita, hapana maréunion za uchuruzi, hapana. Tunakatala ile réunion kabisa. Na si wavesaje wote wa Uvira ubo maréunion bwa hovyo tunabupiga marufuku, na Makanaki na upiga marufuku katika jina la Yesu. Tukemee hizo réunion zote za hovyo. Mungu atubariki na Mungu atusamee na tulale na imani ya Yesu Kristo mwana Nazareti. Ninawaomba vile vraiment nasi sana wakongomani yote na rais wetu Tshisekedi achane na maréunion za hovyo na adui. Musitupatishe haya Felix wetu, musitupatishe haya wa ministre wetu, musitupatishe haya wa procureur wetu, musitupatishe haya wa général wetu wa Kongo, musitupatishe haya wa gouverneur wetu. Muache hiyo manégociation na adui, hiyo pepo ishindwe kuongea na adui kabisa. Adui anakia kwa moto na sisi tutamfuata kwa moto. Adui anakia kwa moto nasi tutapigana kwa moto kabisa, kwa maana tutumaini nguvu zetu, hatutumaini dawa, hatutumaini chochote, tunatumainia Mungu, tunatumainia Yesu Kristo mwana Nazareti. Atatupigania na atatushindia na atatuwezesha kila kitu katika jina la Yesu. Ninaamini tutashinda na tutaweza, na tayari tumekwisha kushinda kupitia Yesu Kristo mwana Nazareti. Ninaamini tumekwisha kushinda. Tupige magoti, tuambie Mungu sasa, saa zinaenea za amani, saa zinaenea za kufungua kila njia zote ziwe wazi. Tunasema asenti kwa maana kuna kinashindikana kujina la Yesu Kristo mwana Nazareti. Tuna wasi wakubwa Felix wetu Tshisekedi, hapana négociation na adui, hapana négociation na adui. Usitupatishe haya sisi wazalendo, usitupatishe haya. Tuna nguvu za kupigana, kwa maana sio nguvu zetu, ni nguvu za Mungu. Sisi wakongomani tunapigania haki yetu kupitia Yesu Kristo mwana Nazareti. Tunasema asenti na tulale na imani ya Yesu Kristo mwana Nazareti, na tushikane bega kwa bega, tuache maréunion za giza katika zone yetu ya Uvira. Tufanye kazi tu, tuache maréunion za uchuruzi. Ule kona bezoa uchuruzi, azenda Tanzania, azenda Burundi kuchuruza, nafasi zingine ache wazalendo wafanya kazi zake kwa amani kupitia jina la Yesu Kristo mwana Nazareti. Amen.